Kumpa ile 10,000, kumbe alikuwa anapeleka kwenye kikoba.
Kwenye kazi, michango yao ile vikoba.
Kwenye kikoba, michongo yao kina mama.
Mm.
Nikampa akapeleka kwenye kikoba.
Mm.
Kuiweka kwenye kikoba siku hiyo narudi usiku sasa.
Mm.
Sikuamini, yani sikuwahi kupiga mshindo mkubwa kama huo.
Mm.
Nilikutana kama na milioni 1 na laki kama na laki 8 hivi.
Pesa nyingi.
Pesa nyingi sana.
Mm.
Lakini yani sikuamini ile hela yani.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi yani yule mama niwe na ukaribu naye sana wa kumpampa vihela, ambapo hata siku nyingine apeleke, na ile hela ile ndio ikanipa yani ikanibadilisha, nikawa sasa natamani nipige hela zaidi ya ile.
Mm. Eh.
Niingie katika utajiri mkubwa sasa, niwe tajiri.
Mm.
So tena pale ninapokaa niwe tajiri na nyumba, nimiliki hata magari kwa kutumia kazi ile ile.
Mm. Baada ya kuwa umefanya sana vile kwa muda mrefu, umetuambia hapa kuwa uliamua upande ngazi zaidi, uende extra. Ulifanya nini huko kuenda extra?
Kwanza nilitaka jamii kidogo nione mtu ambayo sipo kama babu yangu, kwa sababu baada ya sasa kunihisi sana vibaya watu, nikaamua kwanza nianze kufungua kiduka ili mradi watu wajue kwamba naishi kupitia lile duka.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa nitafute mganga ili mradi niende niwe na biashara yangu iwe kubwa zaidi.
Mm.
Yaani nikifungua duka niwe nauza kuliko maduka yote ya pale kijijini.
Mm. Mm.
Kweli nikatoka pale nikaenda hadi kwa mganga kijiji cha pili.
Huyo mganga ulimpataje?
Mganga kwamba nilikuwa namjua tangia muda kwamba mtu fulani ni mganga, kwa sababu mimi si kule nimezaliwa, nimesoma kule.
Kwa ulikuwa unamsikia?
Kwa hiyo nilikuwa namsikia kwamba yule mganga ni hodari hodari.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi niende.
Mm.
Nikafika hadi pale, nikamgongea, nikaingia.
Mm. Mm.
Kuingia kweli nikamkuta na matunguli matunguli kwake, yani mazingira kwake ni kama ya kwa mganga kabisa, yani kwa mganga.
Mm.
Kufika pale nikabidi nimuelezee shida zangu kwamba mimi nataka nifanye biashara, lakini biashara yangu iwe na mvuto zaidi.
Wateja wawe wengi.
Wateja wawe wengi, nauza sana.
Mm. Huo unauza. Mm.
Akaniambia sawa, hapa umefika, watu wengi sana nishatajirisha, wengine wapo Dar es Salaam sio kwa ajili ya kazi ya duka, wengine kabisa ni wana hela kabisa, yani matajiri.
Mm. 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 Mhm.
Kwa mimi nikamwambia sawa. Akaniambia kwanza inabidi uoge usafishe nyota, nitakupa dawa uende tu chooni kwangu ukaoge usafishe nyota, na nitakupa dawa nyingine ya kuondoa nuksi.
Uoge. Mm. Mm. Mhm.
Akanipa, nikaenda chooni tu kwake nikaoga, nikarudi pale.
Mm. Mm.
Akaniambia inabidi sasa utoe kitu chako kwenye mwili, kila yani kwenye mwili wako utoe kitu kimoja kimoja, utoe chozi,
Mm. Kuna mwili wako?
nitoe kitu kimoja kimoja. Sasa nikamwambia kama kipi, akaniletea tu kifuu, akaniambia weka kucha humu.
Mm.
Nikachukua kiwembe nikaweka kucha moja.
Mm.
Akaniambia temea mate humu, nikatemea.
Mm.
Yani kwa hiyo ilikuwa hivyo, yani akaniambia ni kila sehemu ambapo inavujiwa na kitu inabidi niweke.
Mm.
Akaniambia weka kijasho, nilikuwa tuna kijasho nikaweka kidogo tu, yani japo kidogo tu.
Mm.
Lakini akaniambia niweke na chozi. Sasa
Chozi? Eh.
kwenye chozi pale kidogo ikawa kipengele, kwa sababu chozi kulipata ikawa shida.
Mm.
Kwa hiyo sasa ikabidi nivute hisia, labda mpenzi wangu kaniacha.
Mm.
Lakini kila nikivuta hisia wapi, hisia ile ilikuwa haiji.
Mm. Mm.
Kila nikifikiria mabaya ambapo labda anaweza kaniliza hayaji.
Mm.
Akaniambia wewe machozi yako yako mbali sana.
Mm.
Sasa inabidi nikujengee pilipili na kitunguu, nikuweke machoni, chozi litatoka.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Akachukua pilipili na kitunguu akaniwekea machoni.
Havija kuumiza?
Viliniumiza kwa sababu ukali wake ni mwingi.
Mm.
Kweli chozi likatoka.
Mm.
Akachukua akafanya fanya mambo yake, akachukua na dawa akaichanganya mule, akakoroga koroga, alafu akaniambia paka hii dawa nyingine pakia hapa, alafu nyingine utaenda utaweka kwenye mafuta yako, na nyingine utakuwa unapaka tu taratibu taratibu mpaka itakapoisha.
Mm. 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 Mm.
Nikapaka ile dawa.
Mm.
Nilivyomaliza kupaka akaniambia hapo sawa, unaweza ukaenda.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikampa kiasi chake cha fedha kwa sababu hela sasa nilikuwa ninayo.
Mm.
Nikampa kiasi cha fedha alichokitaka, mimi nikatoka.
Mm.
Nikaenda hadi kijijini.
Mm.
Kijijini nikakodi frame, nikafungua duka.
Mhm. Kwenu hapo.
Kwetu pale nikafungua duka. Baada ya kufungua duka, lakini siku ya kwanza ikapita vile vile, Yaani hakuja mteja hata mmoja.
Vile vile vipi? Duka la nini kwanza? Ulikuwa unauza nini na nini?
Duka la bidhaa vyakula, ambapo unga, yani mahitaji ya nyumbani, yani unga, sijui mchele, nini, chumvi. Yani nilikuwa nayo pesa kwa sababu si mambo yangu nilikuwa nikipiga.
Kwa pesa ulikuwa nayo ya kufungua hadi duka?
Sasa nilipata kwa kuwa nilikuwa naenda hata kwenye maduka 10, napanda gari ambapo sema hata kama sitaki kwenda, napanda gari kwa wale makonda, hela zile, yani sehemu zile za mahitaji ya hela yote, hata kama sitaki sambusa nitanunua, hela nikaja nikaipata.
Wakati umeanza kufanya dawa za waganga ili uweze kupata nini, kuwa tajiri kama ambavyo ulikuwa umesema. Chuma ulete uliacha, ulikuwa unaendelea?
Chuma ulete hapo nikasema basi naacha.
Unaacha. Madawa kwa ulichoma
Hamna dawa sikuchoma, dawa nilizihifadhi.
ambazo bado zilikuwa zina uwezo wa kufanya kazi au?
Zilikuwa zina uwezo wa kufanya kazi.
Kwa hiyo ulizituliza kwa muda.
Nilizituliza kwa muda ambapo kama biashara ya duka itaendelea kuwa safi, nifanye biashara ya duka na nije nitafute hata mchumba pale kijijini nioe kabisa.
Ukiumba unazirudia.
Lakini zile dawa nilizihifadhi kwa sababu niliogopa kuzichoma moto, kwa sababu mimi mwenyewe tu niliachiwa tu na babu. Kwa hiyo tu nikazihifadhi na ilikuwa siri yangu.
Haya, wakati siku ya kwanza umefungua duka pale, mtu elezee.
Siku ya kwanza kufungua duka nilipita wima, hakuja hata mteja mmoja.
Kuulizia, hakuna watu mtaani?
Mtaani watu wapo na wengi, lakini wanaenda kwenye maduka mengine. Yaani pale hakuja hata mtu mmoja. Lakini nilijipa moyo tu kwamba biashara mwanzo mgumu. Kesho yake ambapo siku ya pili kufungua duka lile, nikafungua duka nikakaa hadi saa 10, hajaja mteja hata mmoja. Lakini akaja mtoto mdogo tu, alitumwa unga wa dona. Lakini yeye hakusema kwa sasa kwamba dona, yeye alisema naomba unga kilo 1. Mimi nikampimia unga wa sembe.
Ulikuwa na unga wa sembe?
Nilikuwa na unga wa sembe, dona sina. Nikampa sembe akaondoka nao. Umeona, baada ya kuondoka nao, lakini kama dakika 3 naona yule mtoto anakuja na mama yake. Oh, nibadilishie mimi huyu mwanangu nimemtuma dona au amempa sembe. Nikiangalia mimi unga dona sina. Nikamwambia dona hakuna, alafu huo mshaondoka nao. Yule mama sasa akalianzisha pale. Nataka hela yangu, nataka hela yangu, mimi siutaki unga huu. Kwa hiyo sasa sina jinsi. Ikabidi nimrudishie lake, nikachukua unga wangu. Na ikapita wima tena hivyo hivyo.
Ukarudisha hela.
Na ikapita hivyo hivyo, akuja tena mtu mwingine pale. Basi kesho yake wakawa wanakuja, lakini ndo hivyo watatu wanne, siku zikaendelea hivyo hivyo. Lakini sasa lile duka nilikuwa sipati pesa ya kusema hata lile lengo langu la kutafuta mchumba ilikuwa yani halipo. Ndani duka nilikuwa tu napata hela ndogo sana.
Kwenye siku hiyo ambayo mtoto alikuja kununua unga, baada ya kurudisha, maki ulimrudishia fedha, wewe ukabaki na unga wako.
Ndiyo.
Uliuza tena?
Sikuuza tena.
Kwa alikuwa ni mmoja.
Alikuwa ni mmoja.
Ni sawa na siku mbili hujauza kitu.
Sijauza kitu. Hata pipi sijauza. Na wanapita pale pale wengine, majirani zangu wananipita wanaenda kwenye maduka mengine.
Hivi hata wanaoanzaga maduka inakuwaga ni hivyo?
Amna, ile nahisi ni kwangu tu. Lazima atauza hata 8,000, 5,000. Lakini ile ilikuwa ni kwangu hata 50 ya pipi. Na duka lilikuwa limejaa jaa kabisa. Kwa hiyo kaenda hivyo, lakini ikachukua kama mwaka na miezi sasa. Ikabidi sasa nikate tamaa kwa kazi ya duka, maana sasa ilikuwa haina pesa. Ikabidi nikatafute mganga mwingine ili mradi sasa duka langu lizidi kukua. Umeona? Nikachukua baskeli yangu, nikachukua na kiasi cha fedha. Kuna mganga nilikuwa nimeelekezwa na mtu Ambao yeye yupo kijiji cha pili kingine, alikuwa ni rafiki yangu shule tunasoma wote.
ambaye yeye yuko wapi alikuwa?
Hapo sasa na yeye kashamaliza shule.
Huyo ni mganga ni rafiki yako?
Rafiki yangu ni mwingine ambao kanielekeza kwa mganga fulani.
Yeah, okay.
Nikienda pale biashara yangu itakuwa nzuri. Ikabidi nitoke, nikaelekea hadi kwa huyo mganga mwingine. Kuelekea hapo nikamuelezea, naye akasema hapa umefika. Akatamba sana, hapa nishatajirisha wengi sana. Na yani nimewatajirisha, yani utajiri ule mkubwa, sio utajiri wa duka. Yani duka kwangu mimi ni kitu kidogo tu. Hapo sasa unatakiwa nikupe dawa tu na masharti, kama utayaweza Basi hilo duka unaweza yani duka linaweza hilo likawa mama, ukazalisha maduka mengi na ukawa tajiri kwa sababu tu ya duka. Sasa alivyoniambia vile kidogo nikachanganyikiwa, nikawa na hamu sasa ile afanye vitu kwa haraka. Nikamwambia basi sawa, mimi nipo tayari. Akaniambia sawa, wewe nyota yako hapa ilipo yani ni mbaya sana, inabidi tuisafishe vizuri sana
Nyota.
Lakini kuna masharti hayo na dawa tu za kuoga na nyingine za dukani kwako pale. Nikamwambia sawa. Akaniwekea dawa za unga, akanipa na dawa nyingine za kuchemsha, ambapo usiku nikitaka kulala nichemshe zile dawa ninywe. Akanipa na dawa nyingine ya unga ambapo nichanganye kwenye maji alafu nioge. Akanipa na masharti ya kukaa kwenye ungo dukani kwangu. Kunipa ile dawa, lakini akaniambia inabidi uvue nguo zako hapa hapa na utoke hapa mpaka dukani kwako mpaka nyumbani kwako ukiwa uchi. Nakupa dawa ambapo watu hawatakuona barabarani ukiwa hivi. Nikamwambia sawa. Akanipa dawa nikapaka, nikachukua basikeli yangu nikawa naendesha huku nikiwa uchi.
Alikwambia hautaonekana?
Aliniambia sitaonekana.
Ina maana nguo uliziacha kwake?
Nguo niliziacha kwake, akaniambia nguo zako ziache hapa hapa.
Alivyokuambia kwanza kuwa uchi wewe haikukustua? Hukuhisi kama anakudanganya?
Ilinistua, lakini sasa nitafanyaje? Na sasa mazingira ambapo wanasema masharti siku zote kwa mganga ni masharti, na mimi sasa nina shida, ikabidi tu nikubaliane nayo
Kwa mpaka unaondoka maana yake wewe unaamini.
Mpaka naondoka mimi naamini.
Kwamba kweli mimi sionekana?
Kwa sababu napo nikimfikiriaga babu ule uchawi wake. Kwa hiyo nilikuwa yani mimi imani yangu ilikuwa uchawi, yani imani yangu ilikuwa kishirikina. Ushirikina ulinikaa yani ambapo nilikuwa siwazi kwamba eti nimuombe Mungu kwa kitu fulani. Hakuna. Yani mimi nilikuwa ushirikina, mimi na ushirikina, yani ushirikina umenijaa kichwani kwangu. Kwa hiyo nikatoka na baskeli yangu hadi nyumbani.
Njiani hukukutana na watu?
Njiani nilikutana na watu, na kila nilikuwa nakutana naye alikuwa ananiangalia. Lakini nilikuwa siwazi kwa sababu mganga akaniambia kwamba wewe nenda, kila unapopita na hiyo baskeli yako watu, yani kila unapopita wewe watu hawakuoni, lakini watu wanakuwa wanahisi kwamba kama kuna mtu anapita, na mtu akikuhisi, ukiona mtu kakuangalia tu basi jua huyo mtu ushamteka. Hata kama kijiji hichi, lakini anaweza akaja kuchukua bidhaa kijijini kwenu. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa kila ninapopita naendesha sasa mdogo mdogo, sikazani, ili mradi watu waniangalie vizuri yani. Watu yani wahisi kama ule upepo wangu napita, lakini kumbe wao walikuwa wananiona mimi live. Yule mganga alikuwa kanidanganya. Umeona?
Kwa hiyo unanyonga basikeli pale huko uchi.
Nipo uchi na watu kumbe wananiona, lakini mimi akili yangu naona wale watu kama wanaangalia kwangu huku, yani hawanioni, ila wanahisi kama kuna kitu tu kinapita, mimi nawateka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naendesha huku na tabasamu, huku na furahi, najua ni nitapiga hela. Hadi nikafika hapo kijijini kwenye duka langu. Kwenye duka langu kwa pembeni kuna kisima. Nikachukua ndoo, nikachota maji vile vile uchi. Nikamimina ile dawa, nikakoroga. Sasa watu Dukani.
Nyumbani kwako au dukani?
Watu sasa wakawa wananiangalia nini ninachokifanya sasa. Umeona? Lakini mimi nikiwaona wale watu naona sasa kama wale, kwa sababu mganga napo kuna vitu alinipa. Aliniambia nitakufanyia fanyia vidawa ambapo watu watakuwa wanaona dukani kwako pale kama kuna ndege ndege wengi wanaruka, yani kuna mambo mazuri mazuri, yani wanakuwa wanatamani ufungue limradi wanunue bidhaa pale Hao watu.
hao watu.
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nachota maji nikiwa uchi, naweka na koroga, watu sasa wakawa wananiangalia mimi vipi. Kwa hiyo nikawa naoga yale maji nikiwa uchi pale barabarani.
Watu wewe unawaona?
Mimi watu nawaona na wao watu wananiona, lakini mimi nachukulia kama wale watu hawanioni mimi, ila wanakuja pale dukani wanangoja mimi nifungue ili mradi wanunue bidhaa.
Kumbe umesogea dukani wanakuangalia wewe.
Kumbe wananiangalia mimi.
Saa ngapi hiyo ilikuwa?
Ilikuwa saa 8 Hapana, mchana.
usiku? Mchana?
Kwa sababu kwa mganga nilienda asubuhi na zile dawa akanipa, akaniambia oga kwenye saa 8, saa 9, mwisho saa 10. Usioge kuanzia saa 11. Kwa hiyo mimi nilipofika sijataka kuchelewa, saa 8 tu nikaanza kuoga. Nikaoga. Lakini wakati naoga pale nikaona itoshi. Nikachukua ndoo kubwa kabisa nikajaza maji, nikawa naoga. Lakini sasa kwa jirani kulikuwa na kimziki kinapiga pale.
Kwa jirani.
Kulikuwa na kimziki. Sasa kile kimziki kinavyopiga na mimi nilikuwa nacheza, naoga huku nacheza na katika kabisa viuno, ile furaha, wale watu naona kabisa wanazidi kuongezeka, watoto wanakuja pale wananiangalia, lakini sasa mimi nilikuwa naona kama wao wanaangalia dukani. Maji mengine na yanywa mdomoni afu siamezi napulizia dukani, nageuka huku na huku Mchana watu wakawa wanajaa.
Mchana.
Sasa nikawa naona hadi sasa yule mwanamke ambaye natarajia mimi kumuoa, yani ambaye ninayempenda, ambapo maisha yangu akiwa safi, nimchukue nimweke ndani, napo anakuja.
Alikuwepo.
Alikuwepo pale, watoto wa kike wengi, hata wengine nilokuwa madem zangu walikuwepo, wazee wazee wengi, yani kijiji kinakusanyika kinaniangalia mimi nini nafanya.
Ukiwaangalia kwenye nyuso zao walikuwa wamekasirika, wamenuna, ambao nafikiri maana yake ni moja, au wanatabasamu au wanacheka.
Kuna wengine walikuwa wanacheka, kuna wengine wanatabasamu na kuna wengine kama nyuso zao hazina furaha. Lakini sasa mimi nilikuwa najua sasa nishawateka.
Ukajua ndo dawa sasa ile. Hapa wanasubiri nifungue.
Wanasubiri nifungue.
Waanze kununua.
Waanze kununua. Nafika hadi karibu yao, nacheza pale, nageukia yani mbele na nipo mtupu kabisa hapo, sina nguo hata moja.
Ulikuwa umechanganyikiwa?
Hamna. Sasa si mganga, sasa dawa za mganga sasa, na wale ninavyowaona wale wanasogea, nikajua sasa yani hapa nikifungua mimi nakuwa tu napiga hela, sipumziki, mimi napiga hela tu. Kwa hiyo ile furaha imepitiliza. Ndio maana nilikuwa nafanya vitu vile. Cheza sana. Lakini maji yalivyoisha yale, nikabidi sasa nikae kwenye ungo, nikachukua ungo nikauweka chini, nikaukalia, nikachukua dawa za kupaka nikanapaka pale pale kwenye ungo. Lakini kuna mzee alikuwa rafiki yake na babu, kile kitendo akufurahi na yani akufurahishwa nacho. Ikabidi atoke na huko na kitenge. Nashangaa sasa huyu mzee vipi, mbona ananisogelea? Umeona, lakini nikajua anasogea kule, lakini akaja hadi kwangu akanifunika kile kitenge na kuniambia wewe umechanganyikiwa na nini? Sasa pale ndo nikastuka. Mbona huyu mzee kaniona? Umeona? Namwambia wewe unaniona? Mzee ananiambia ndio, na watu wote wanakuona. Da! Ilikuwa aibu kubwa sana siku ile kwa kweli. Watu wengine wanacheka, wengine wananionea huruma. Nilitoka pale kwa aibu sana na kukimbia na kile kitenge hadi nyumbani.
Sasa watu walikuona ni mchawi au ni nani?
Watu sasa waliniona ni hivyo, waliniona mimi mchawi sasa. Na stori za babu nyuma huku wakizikumbuka, ilikuwa aibu. Kwa hiyo nikakimbia hadi nyumbani, nikachukua nguo nikavaa, mimi nikaondoka kabisa kijijini pale. Kwa kuepuka ile aibu. Nikaondoka kijijini, nikaenda kwa yule rafiki yangu kijiji cha pili nilikuwa nasoma naye. Kumuelekeza huku namlaumu kwa nini kanielekeza kwa mganga ambayo sio. Lakini nikakaa pale kama wiki. Nikamuelezea, nikalala pale siku ya kwanza. Siku ya pili usiku ikabidi nitoke na ule rafiki yangu kwa sababu nilikuwa nishamuelezea maisha yangu yote halisi. Na yeye kanipokea. Kwa hiyo ikabidi tutoke twende hadi nilipokuwa nakaa. Nikachukua baadhi ya vitu vyangu ili mradi nihame.
Uhame.
Nihame kwa hiyo ile aibu niliyoipata usiku mkubwa. Nikatoka naye tukafika hadi nyumbani. Kweli nikampampa vitu vyangu vya muhimu, lakini sasa kuna koba sikutaka yeye ajue ile koba lina nini zaidi. Lile koba ndo lina vitu alivyoniachia babu, Dawa alizoniachia babu.
Dawa.
Nikazikusanya napo nikachukua, tukaondoka usiku ule. Kuondoka usiku ule nikakaa pale kwa rafiki yangu. Kesho yake mimi nikahama. Nikatafuta chumba nikapanga. Kupanga ndo nikaweka vile vitu vyangu. Nikakaa kama wiki. Nikaulizia ulizia, nikampata mtaalamu mwingine. Lakini wa mtaalamu hayupo Dar es Salaam wala yani yupo mbali na pale. Yupo Kigoma huko. Kumpata yule mtaalamu Kigoma, nikapata na namba zake za simu. Nikawa nawasiliana naye na kumwambia kwamba mimi kesho naanza safari ya kuja huku. Yule sawa. Kweli mimi nikatoka, safari yangu kesho yake ikaanza kuelekea kule.
Kipindi hiko una hela ya akiba bado?
Bado nina hela ya akiba kwa sababu nilikuwa na hela nyingi sana.
Okay.
Safari yangu kwenda kule, kwa hiyo nikawa naenda kwa mawasiliano ya simu.
Lakini nikafika. Kufika akanipokea, akanipeleka hadi hapo kwake, lakini kulikuwani ni sehemu ya umbali mrefu sana.
Umbali mrefu?
Ambapo ukishuka hapo umbali wake mrefu sana, na nimetembea porini. Yani ilikuwa ni anakaa sehemu yani porini sana. Kufika kule akanikaribisha, akanipa chakula nikala, baadaye akaniita kilingeni kwake. Na hapo kulikuwa na wateja wengine wa wiki, wengine yani ni mganga mtaalamu mkubwa sana. Na ana wasaidizi wake pale pale akiwemo mke wake na wengine wengine. Akaniita kilingeni kwake, lakini nataka nimuelezee, akaanza kunielezea yeye mwanzo mpaka mwisho.
Kukuelezea nini?
Yani kanielezea maisha yangu, jinsi nilivyokuwa naishi na babu yangu, jinsi nilivyokuwa, yeye amenikuta nini hadi niko pale, yote kanielezea.